Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru Mungu mwema. Asante kutujalia neema ya kuingia na kutoka katika siku nzuri ya Jumapili ya leo. Asante pia kwa mkono wako wa rehema ambao umetufadhili katika makusanyiko yetu ya ibada ambayo tumekuwa nayo. Tumeuona wema wako na uaminifu wako kwa namna ya kipekee mno. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Bwana wetu na Mungu wetu, tunakubariki. Pokea sifa, heshima na utukufu kwa yote. Ninaomba hata jioni hii tena unapoenda kusema nasi neno lako la kinabii, naomba Roho Mtakatifu ukatufunulia akili zetu tukaweze kuelewa na maandiko katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, asubuhi nilisema na wewe, haina maana sisi kupokea nguvu za Roho Mtakatifu halafu hatuwezi kuzitendea kazi. Nataka nizungumze sababu tatu kwa nini au kusudi la kubatizwa na Roho Mtakatifu au kusudi la kujazwa na Roho Mtakatifu. Kusudi la kwanza la kujazwa na Roho Mtakatifu ni kwamba kupitia kujazwa na Roho Mtakatifu tunapokea nguvu na karama katika kumtumikia Mungu. Matendo ya Mitume 1 mstari wa 8 anasema, lakini mtapokea nguvu akisha kuwajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Tunapopokea Roho Mtakatifu kuna karama ambazo huwa zinaambatana na neema ya kujazwa na Roho Mtakatifu. Mathalani, watu wengine wanaweza kupokea neema ya karama ya kunena kwa lugha. Haijalishi namna ambavyo amekuwa katika wokovu, lakini anaweza kupokea neema ya kunena kwa lugha. Na si tu kunena kwa lugha, hiyo inaweza ikawa ni ishara ya mwanzo, lakini unaweza ukaona karama mbalimbali zinaweza zikadhihirika, na kupitia uzoefu watu wanaweza katiwa nguvu kuwa mashuhuda au mashahidi wa Kristo kwa watu wengine. Ushuhuda wetu unapaswa kuwa mpana kutoka katika eneo moja kwenda eneo jingine, na Roho Mtakatifu huwa anatutia nguvu kufanya hivyo. Kusudi la pili, kupitia karama tunapokea neema ya ujasiri usiokuwa wa kawaida unaotuwezesha kulitangaza neno la Mungu kwa matendo. Yohana sura 18 mstari wa 15 mpaka wa 17, ukisoma hapo na mstari wa 25 mpaka wa 27, unaona jinsi ambavyo Bwana Yesu kabla ya kusulubiwa kwake pale msalabani, mtumishi wa Mungu Petro aliweza kumkana. Petro alimkana Bwana Yesu. Na siku moja Bwana alivyokuwa amekufa na kufufuka, kanisa lilivyokuwa limejawa na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu alivyokuwa ameshuka juu ya kanisa, unaona siku ile ya Pentecost, Petro anajazwa na Roho Mtakatifu, anazungumza neno la Mungu, anahubiri kwa ujasiri katikati ya kusanyiko kubwa sana, na watu 3,000 walivunja rekodi ya kidunia ya kuokoka siku ile na kujiunga na kanisa. Kwa maneno mengine, kama tunataka tuhubiri injili ya Kristo kwa ujasiri, kama tunataka tuwe na ujasiri katika kupita katika milima na mabonde katika maisha haya ya wokovu, lazima tukubali kujawa na Roho Mtakatifu na imani. Kusudi la tatu, kubatizwa kwa Roho Mtakatifu au kujazwa na Roho Mtakatifu ni namna ambavyo sisi inatusaidia kuweza kumvunia Kristo roho zilizokuwa zimepotea. Luka sura 24 mstari wa 46 mpaka 49 inazungumza namna ambavyo Kristo anazungumza kwamba tutapokea uweza kutoka juu. Bwana Yesu alivyokutana na wanafunzi wake baada ya kuwa amefufuka, aliwasisitiza, aliwaambia toba na msamaha wa dhambi utahubiriwa kwa mataifa yote kabla kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo mara ya pili kutimia. Na akasema, lakini mtapokea ile ahadi ya Baba, yeye atawavika na uweza kutoka juu. Na hii ni ahadi ambayo kila mtu anapaswa kuing'ang'ania katika maisha yake ya kumtumikia Mungu. Kwa hiyo tunapomaliza juma hili leo, hebu ikawa nafasi nzuri ya kuendelea kumsihi Mungu aendelee kutujaza na Roho wake Mtakatifu, aendelee kutujaza na nguvu zake. Tutaiona neema ya Mungu ikitusaidia. Hata kama tunataka tukatembee kwa neema ya Mungu kabisa wiki ijayo, hebu tuombe neema ya kujazwa na Roho Mtakatifu. Tutatembea kwa ushindi. Tutatembea kwa ushindi mkubwa. Baba, katika jina la Yesu ninakubariki na kukutukuza Mungu wa mbinguni kwa sababu ya matendo yako makuu ambayo Bwana unatutendea katika maisha yetu. Sante kwa ajili ya Jumapili ya leo.
Asante kwa sababu ya neema yako ya wokovu. Wewe ni Mungu ambaye umetujalia kuwa hivi tulivyo katika mapenzi yako. Roho Mtakatifu, ninaomba neema yako iwe pamoja nasi. Tufunike Mungu na utukufu wako Bwana jioni ya leo tunapojipumzisha. Nguvu zako Bwana zituatamie. Tujalie neema, mapumziko mazuri. Ikikupendeza kesho na wiki ambayo iko mbele yetu, Baba ukapate kutusaidia na kutuwezesha kukutumikia kwa uaminifu na kwa utakatifu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana Mungu, ninakutakia baraka za Mungu jioni ya leo. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida, Shagiru, 0758443873. Mungu akubariki.